Namkumbuka kwamba ni mmoja kati anatoka katika kundi letu hili hili la sanaa, kwa sababu mimi naamini mcheza mpira, mwanamuziki, mtangazaji, mwanahabari kwa ujumla wote ni kundi moja, gurudumu moja. Kwa hiyo Fredwa atakumbukwa kwa mambo mengi. Kwanza alikuwa na sauti ya uhamasishaji, alikuwa na uwezo mkubwa, umbile lake na sauti yake, lakini pili alikuwa mcheshi na kifo chake kwa kweli kimestua wengi. Another time siku ya Ijumaa alikuwepo pale 255 kwa venture pale. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Mungu anakuambia kwamba kila muda dua, maombi, sala, sababu hujui siku wala saa.
Kuna vijana walikuwa wanamfuatilia katika utangazaji wa vipindi vya michezo na vitu vingine kama hivyo. Walimchukulia kama role model. Unawaambia nini hao vijana ambao dira yao imepotea kwa sasa?
Mimi nataka kusema wakitaka kumwenzi Fredwa lazima wachukue yale mazuri aliyoyafanya. Wachukue yale mazuri yale waende nayo, kwa sababu itakuwa na faida ya kumwenzi, lakini itakuwa na faida ya sauti yake kuendelea kusikika ndani ya masikio ya watu. Hilo ndio jambo muhimu sana, lakini wasisikitike sana, maana amewaachia kitu cha kujifunza. Amewaachia namba moja, amewaachia kwamba ule uwezo wa kumiliki mic, lakini namba mbili amewaachia kwamba tusijisahau kuna kifo kesho na kesho kutwa.
Unadhani pengo lake litachukua muda gani kuzibika?
Ni ngumu kuziba pengo la Fredwa, lakini nataka kusema kwamba kila jambo kwa Mungu linawezekana. Yes.
Nikushukuru sana na pole sana.
Asante.